Habari za michezo na burudani. Timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars leo Jumamosi inashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa unaotambuliwa na FIFA dhidi ya timu ya taifa ya Botswana kwenye dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Taifa Stars haina matokeo mazuri kwenye michezo ya hivi karibuni, hivyo italazimika kushinda mchezo huo dhidi ya Botswana ili kuweza kuwapa matumaini mashabiki wake. Mwandishi wetu Malio Cheto ana taarifa zaidi.
Mchezo dhidi ya Botswana ni mchezo wa kwanza kwa kocha Salum Mayanga ambaye anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuirejesha timu hiyo kwenye kiwango kizuri kabla ya kuanza kwa michuano ya awali ya Afrika. Mayanga anasema ni muhimu kwao kushinda mechi hiyo dhidi ya Botswana ili kujiweka vizuri kwenye viwango vya FIFA, huku nahodha wake Mbwana Samatta akisema wanalazimika kushinda ili kuweza kujiongezea kujiamini.
Tumekuwa katika namba si nzuri sana katika lenki za FIFA, lakini kwa wakati huu sidhani kama ni muda mwafaka wa kufikiria hilo, kwa sababu tayari tuko kwenye hiyo namba. Kikubwa kwa upande wangu pamoja na wenzangu na vijana tutahakikisha tunakuwa kwenye mazingira ya kuweza kucheza na kutafuta ushindi tuweze kujiimarisha katika kiwango cha FIFA.
Kama mwalimu alivyosema, na ni mechi yake ya kwanza, kwa hiyo nafikiri ingekuwa vizuri tukashinda huo mchezo, na tumejipanga hivyo. Tunahitaji kushinda ili kujitengenezea mazingira mazuri, kutengeneza confidence pamoja na kutengeneza confidence kwa Watanzania wote. Nafikiri confidence imeshuka kwa timu ya taifa. Kwa hiyo tungependa kushinda na tunaenda kwa nia hiyo.
Kwa upande wake kocha wa timu ya Botswana Peter Butler amesema mchezo huo utakuwa mgumu, huku nahodha wake Ofentse Nato akisema wamejiandaa vya kutosha kwa ajili ya pambano hilo.
It will be a difficult game, be a tough game. We've not participated, we've not played for 7 months, nearly 7 months, through mainly due to outside influences.
We are very well prepared and we will do our best to get the best results that we want.
Taifa Stars itacheza michezo miwili ya kirafiki iliyo kwenye kalenda ya FIFA, ambapo baada ya kucheza na Botswana itacheza mchezo mwingine na Burundi siku ya Jumanne ya Machi 28 kwenye dimba hilo la Taifa. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.